Wazo la uwanja huu lilianza zamani kidogo mwaka 2006 kutoka kwenye baraza la waheshimiwa madiwani. Uwanja wa ndege wa Seronera ni uwanja wa nne Tanzania wenye miruko na miruko mingi ya ndege. Kwa kipindi cha high season unaweza kuwa na miruko mpaka 120 kwa siku. Kwa hiyo ni tishio, na kulingana na viwango vya UNESCO wanapopita na kufanya tathmini wanaona kama ecosystem ya Serengeti inashuka thamani. Kwa hiyo kwa mchanganyiko wa mawazo hayo wakaamua kufufua tena wazo la ujenzi wa kiwanja hiki. Kwa hiyo uongozi wa mkoa pamoja na wilaya walienda kumuona waziri wa maliasili na ikaundwa task force ya kitaifa ya kuandika andiko la kitaalamu la kuishauri serikali kama huu mradi unaweza ukawa na manufaa chanya. Kwa hiyo uliundwa task force ambayo iliunganisha wataalamu mbalimbali kutoka sekta mbalimbali za kitaalamu na hasa viwanja vya ndege. Kwa hiyo task force ilishafika hapa na kuandika andiko, na hiki kiwanja, Mheshimiwa Mwenyekiti, ni kwamba kimekidhi viwango vyote vya kimataifa na kimepita kwenye ngazi mbalimbali kutoka kwenye makamishna, imeenda kwenye ngazi ya makatibu wakuu, sasa iko kwenye ngazi ya baraza la mawaziri. Na tarehe 23 mwezi huu waziri wa maliasili alifika hapa kujiridhisha na hiki kinachozungumzwa. Kwa hiyo mwenyekiti, ni kwamba wazo la ujenzi wa uwanja wa ndege limeenda mbali sana, na tunashauri kwamba ikiwezekana mwaka 2025 uwanja huu umeshaanza kufanya kazi na uko kwenye hatua mbalimbali. Na uwanja huu utakuwa kwenye awamu mbili. Kuna viwanja vya uwanja wa awamu ya kwanza itakuwa ni kodi 3C, lakini itaenda mpaka kwenye kodi 4C ambayo ni uwanja mkubwa kabisa wenye mahitaji yote ya kimataifa. Huu uwanja unaitwa Port of Entry, yaani maana yake kutakuwepo na shughuli zote za customs na za kiuhamiaji. Kwa hiyo tulitaka tu tupate ufahamu wa pamoja mwenyekiti, kwamba hili jambo lipo kwenye mkoa wetu na ni jambo lenye maslahi makubwa sana. Asante sana mwenyekiti.
Kwamba kuweza kufika hapa kwa ajili ya kujionea eneo hili ambalo kiwastani bado halijaanza shughuli zake, lakini kama alivyoeleza mkurugenzi ni kwamba eneo hili mbali na hayo ambayo amesema, labda kuna kitu kimoja ambacho nilikuwa nataka niongeze kidogo. Nafikiri hizo tuseme kwamba ni typing errors au tuseme kwamba mouth errors, yeah? Kwa hiyo ni kwamba alisema kwamba compensation ilikuwa ni milioni 400, lakini ilikuwa ni dola 400,000 ambayo sawa na pesa za Tanzania bilioni 1.2 ambazo tayari wananchi wameisha kuwa compensated.
Kutoka kwenye own source.
Ya, no, sio kutoka kwenye own source, ilikuwa ni kwa ajili ya huyu mwekezaji ambaye ni Grumeti ambaye alijitolea kwa ajili ya kufanya compensation hiyo. Kwa hiyo juu ya compensation ni kwamba watu wameshalipwa na ndio maana unaona kwamba maeneo haya yako wazi. Labda cha msingi ambacho nilikuwa nataka kusema mbele ya kamati yako ni kwamba uwanja huu tunauhitaji sana, ikizingatiwa kwamba tumeona mama yetu rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Suluhu Samia Hassan kwamba amefanya kazi nzuri kwenye Royal Tour. Tumeona kwamba watalii wamemiminika wengi sana. Sasa kama alivyosema ni kwamba kule ndani hata ile ekolojia ikae vizuri, kwa sababu kunakuwa na mtafaruku wa mara kwa mara, wanyama kukimbia na nini. Kwa hapa ndio inaweza ikawa ni mwafaka kwa ajili ya kuhakikisha kwamba zile ndege angalau zinapunguza msongamano mle ndani. Lakini pia hapa itakuwa ni habu sasa, kwa maana ya kwamba ya habu tusiyosemeje, ni kama kitovu hivi kwa ajili ya maendeleo na kwa ajili ya shughuli mbalimbali za kibiashara zitakuwa zikifanyika hapa. Kwa hiyo nitaka niliweke vizuri ili kwamba tunauhitaji sana uwanja huu kwa ajili ya hiyo kwamba uweze kuwa kama habu, lakini kichocheo kikubwa cha maendeleo si katika halmashauri yetu peke yake, bali hata katika maeneo ambayo yamezunguka katika eneo hili. Naamini ya kwamba utakuwa na manufaa makubwa sana. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, baada ya kusema hayo nikushukuru na nisema ya kwamba viongozi wako hapo, wataalamu, wakurugenzi na nini, ili kusudi uwanja huu uweze kujengwa. Asante sana, naomba kuwasilisha.
Kaimu mkurugenzi. Labda waheshimiwa wajumbe, kabla tujahitimisha, kuna mtu ana jambo lolote la kusemea?
Eneo pendekezwa halitajaa kwa sababu uwanja unaojengwa ni uwanja mkubwa. Kwa hiyo na eneo likihitajika jingine, kuna utaratibu wa kulipata kwa wananchi kufanya compensation na kupata eneo kubwa. Lakini kwamba uwanja utatumika alafu utajaa, hapana. Uwanja unaojengwa ni uwanja mkubwa ambao Unakidhi viwango vya kimataifa. Kwa hiyo kwa maana unayoisema sasa ni maandalizi ya maeneo mengine kujiandaa kupokea wageni, kwamba huu uwanja of course unaunganishwa pia na miradi mingine iliyo katika mkoa wetu. Kwa mfano kuna EPZA Bunda, wale watu wanapozalisha sasa uwanja ni sehemu yao, lakini kuna watu wa Nyamongo bado wanaendelea kutumia huu uwanja. Kwa hiyo ni uwanja ambao unagusa watu wote. Kwa hiyo wageni wanaweza kaamua kulala Bunda wakaja wakarukia hapa. Kwa hiyo ni uwanja ambao miundombinu ikikaa vizuri unatosha na kwa kipindi kirefu sana.
Wa ALAT mkoa, tangu asubuhi tumeanza kutembelea miradi ambako ni sehemu ya wajibu wetu kama ALAT, na sasa tuko mradi wa nne. Na niwapongeze sana halmashauri kwa namna ambavyo umeona ni muhimu na sisi tufike kama viongozi wa kimkoa kujiridhisha na kuona eneo hili ambalo mnategemea kujenga uwanja wa ndege. Eneo hili kimsingi, sambamba na kwamba itakuwa ni sehemu ya mapato ya halmashauri, lakini pia ni fursa ya kimkoa. Wala sio ni jina tu itakuwa halmashauri, lakini hii ni fursa ya kimkoa. Maana yake ni kwamba kama tunavyofahamu, asilimia kubwa ya Serengeti iko ndani ya mkoa wa Mara, ikiwa ni pamoja na hapa Serengeti, kwa maana hifadhi ya Serengeti, kwa maana ya Serengeti hapa pamoja na Bunda. Kwa hiyo maana yake ni kwamba kama alivyosema mjumbe, itawapunguzia safari ndefu watalii kutoka Arusha kuja hapa. Pamoja na mambo hayo mengine, pia nitumie nafasi hii kuwapongeza mkurugenzi, mwenyekiti wa halmashauri na timu yenu wote, maana msije kama mkakubaliana, ina maana hata ile eneo lisingeweza kupatikana. Lakini kumpongeza kwa namna ya pekee mwekezaji Grumeti kwa maana ya kutoa zile fedha 1.2 billion kucompensate au kulipia fidia wananchi wanaozunguka maeneo haya. Na nitumie nafasi hiyo pia kuwaomba wananchi wa maeneo haya wasiingilie tena eneo hili, wasifanye mwendelezo wowote, kwa sababu tayari wameshalipwa fedha zao, wasubiri serikali ifanye mambo yake kwenye maeneo haya, ili kusudi viwanja vya ndege tutakapokuja kuanza uwekezaji au ujenzi kusiwepo na kikwazo chochote. Wasije wakaona pamekaa hivyo wakafikiri kwamba hakuna kazi inayoendelea. Lakini nimpongeze pia waziri mwenye dhamana, waziri wa Maliasili na Utalii, kwa maelezo yenu, alikuwepo hapa juzi tarehe 23 na kwa mwendelezo huo anaendelea nao. Lakini nimuombe sasa kupitia kikao hiki cha ALAT mkoa, kwanza niseme sisi tunaunga mkono 100% zoezi hili na tunakubaliana kimsingi kwamba uwanja uweze kujengwa hapa Serengeti. Lakini pili nimuombe sasa waziri mwenye dhamana, ameshaanza, lakini pia tunafuatilia kazi zake, tunamuomba akipe kipaumbele sana hiki kiwanja kiweze kujengwa haraka sana. Ikiwezekana kabla ya mwaka 2025 hii uwanja huo umeanza kutumika. Na sisi pia tumejifunza, tunavyo viwanja vidogo vidogo, hata sisi Tarime tunako pia airstrip fulani pale ndege wao wanatua mara kwa mara, lakini pia najua mkishajaa hapa mtatutemea. Lakini tunashukuru pia kwa maana kwamba uwanja wa Musoma pia nao unajengwa kwa kasi, unapanuliwa. Maana yake ni kwamba hata huu uwanja pia kama utajaa anyway kwa vyovyote vile, maana nimesikia ni kilomita 3.8, karibu kilomita 4 kwa mita 800. Ni kiwanja kikubwa sana kimsingi. Maana yake ni kwamba pamoja na ule uwanja wa Musoma utatumika na huu na vile airstrip vidogo vidogo. Kwa kiukweli niwapongeze mwakilishi wa mkurugenzi na endeleeni kushirikiana. Pale ambapo tutapata nafasi ya kusemea tutasema kwa ajili ya kupush up. Ikiwezekana huu uwanja uanze kujengwa mara moja kadri itakavyowezekana. Otherwise wajumbe, hatuna cha ziada, ila niwapongeze, lakini nishukuru sana wananchi wetu, nashukuru ni wasikivu, naamini hatujapata changamoto kwamba wamevamia, na waendelee kuwa na heshima ya hali ya juu hivyo hivyo. Asanteni sana na Mungu awabariki.